Angalia unapopenda usije ukafanywa vibaya. Ilo penzi la muhuni, penzi la msela,
Baby, mwenzako nimeibiwa.
Eh. Kwani kuna shida?
Mi siwezi.
Bebe. Mbala mwezi. Mbala mwezi.
Abe.
Una shida gano?
Nimeibiwa simu na hela.
Uliwekaje vitu vyako jamani? Mimi nichikueleze kitu kama unaweka vitu bebe, unaweka sehemu nzuri. Wewe angalia simu ilivyokuwa na gharama hili. Eh? Kwa tuweze kuilipi tena sasa hivi kuichukua tena simu nyingine.
Lakini baby wewe nimekuambia mimi sitakukaa huko Uswahilini, wezi wengi, umeona sasa matokeo yake.
Wezi kili mahali wapo. Wezi wako hadi ofisino.
Amna kule Masaki hata hamna wezi kule.
Masako.
Oh, sasa nini?
Masako kama hakuna wezi basi kutakuwa na vinani hivi vinani hivi. Vilimbwende hivi vinondo. Moni.
Msaki, mimi nataka simu yangu.
Wewe umeibiwa nini?
Nimeibiwa simu na hela, sasa nini hapo uelewe?
Kwenye waleto.
Ndio.
Wameibaje ibaje?
Yaani amechana hivi dirisha.
Waya.
Ndio. Kumbe nini?
Umekata pembe tatu, umekatwa hivi
Ndio, amekata hivyo, yani kabisa hivi ukienda mwenyewe utaona pale.
kama draft hivi.
Ndio, pembe tatu.
Huyu jamaa bwegi sana. Mimi nimwambia wizi wake usifanye fanye nyumbano, maeneo ya nyumbani. Naona sana nzalilishi mimi.
Nani sasa?
Nishamjua.
Unamjua?
Eh. Mimi nimwambia usiibe nyumbano na nizalilishi mimi. Tekniki zake nazijua. Kwani ananifanyia vitu kama hivi? Bala mwezi wase nakwaje?
Lakini bibi wewe unajua kabisa sehemu inawezi kabisa kweli unaniweka mimi nikae mwenyewe kweli?
Hajaiba nguo.
Hajaiba, hajaingia ndani, kachana tu nyavu.
Nguo hajachukua.
Ah ah.
Maana angekuibia chupi ningekuwa na wasiwasi kweli.
Oh.
Ningekosa mimba.
Baby wewe mbaba gani una hata hela unanipangishia uswahilini?
Sasa kukupangisha Uswahili si karibu na mimi.
Ah. Mimi sitaki saa, mimi sirudi tena kukaa pale.
Yaani najua wengine binadamu wengine wanafanya vitu wakati wanafahamu hivi vitu wanamfanyia nani. Lakini sijamtambulishi yule ndi tatizo. Mimi namfahamu alifanya hivyo kitu. Tabia hii mpaka mimi nazalilika, ngoja kwanza nimgongee vitu.
penzi la msela, ilo penzi la muhuni,
Yaani wajua watu wengine yani wanazalilisha sana. Hizi ndio tekniki zake, mimi namuelewa. Naona simu inaita tu hii. Chaukucho. Chaukucho. Niambie Chaukucho. Njoo kwangu hapa nani hapa nilipokuambia siku ile nafanya mpango kumpangi mtu chumbi hapa. Chini huku kwa nani huku kwa kisauti kwa Kingwendo. Njoo. Njoo njoo niko nani. Njoo mara moja. Fanya haraka bwana, njoo nakusubiri wewe.
Yaani na sio kweli yani.
Ah, madam hajachukua nguo za ndani wala usina wasiwasi.
Hata baby simu kitu kidogo.
Tanu nyingine, lakini wewe usijali, vote navijua, simu yako itarudo. Mimi namuelezaga kile kitu. Yaani wewe maeneo ya kuchukua maeneo ya karibu na mtaani, karibu na wilayano inakuwa ngumu. Sasa hivi inaingia gharama kurudishi vitu.
Hata mimi si watakuja kuniua baby.
Atakuwa kwa nini?
Wewe unitakii mema, hata niua kama mtu ameweza kuchana akaingiza mimi anajua sana nini.
Mbala mwezi wewe sikilizo, wewe nisikize mimi mbala mwezi.
Ah, mimi siwezi.
Wewe nisikize mimi mbala mwezi. Don't worry.
penzi la muhuni, ilo penzi la msela.
Don't worry.
Huyu amekuja kufanya nini huyu? Wewe sister vipi? Umekuja kufanya nini hapo? Oya, sister amekuja kufanya nini hapo? Wewe si nikuache nyumbani wewe. Maskani anakuja maskani anafuata nini?
Baby mimi mjibu.
Unajua sister anazingua pigo zako, unajua sizielewi, yani sielewi kabisa. Amekuja kufuata nini hapa maskani?
Kaka?
Nimekuuliza umefuata nini huko? Alafu unajua wewe unazingua ujue. Pigo zako mimi sizielewi unajua. Sielewi kabisa pigo zako. Umefuata nini huko?
Kwa nataka kusemaje labda?
Huyu amefuata nini sehemu za wakubwa alafu raia anakuja amefuata nini?
Baby mjibu.
Chaukucho. Achana na mambo hayo bwana.
Ah, nataka nijue yeye kafuata nini hapa kwa sababu haiwezekani.
Samano, samano, naomba samano.
Kafuata nini?
Siombi samani ya kutabasamu kwa sababu na mimi na matatizo hapa.
Matatizo gani?
Huyu ameibiwa vitu vyake ndani, kaibiwa waleto, lina helo na simu yake kubwi.
Lazima aibiwe. Yaani mtu akikaa na mwizi lazima aibiwe tu. Wewe unafikiri atashindaje kuibiwa wakati amekaa na mwizi? Kwa nini akae huko alafu aonekani nyumbani siku 7 huyu?
Technician ya ukataji wa nyavu.
Na nondo zinavyopinda, waya zinavyopinda pinda zile, unazibalance, ni ukataji wako wewe. Na kujua kabisa wewe ndio umemfanyia hivi vitu, lakini dada yako sio heshima. Mungu mwenyewe apendo. Ule ukataji ni ukataji wa wewe. Mimi na shahido nishapita sehemu nyingi ulizopita wewe kuibo, nikathibitisha mimi nikajua ni wewe. Manielewe. Wewe umechukua vitu vyake wewe. Uongo kweli?
Tunadhalilishana hapa, tunadhalilishana, unajua tunadhalilishana kwa sister yangu hapa.
Wewe hujachukua vile, hujachukua.
Sawa, nimechukua fresh lakini tunadhalilishana, ni sio pigo hizo unajua.
Ah. Nakuzalishi nini?
Sasa unanidhalilisha kwa sister hapo, unanidhalilisha mambo gani haya?
Chaukucho wewe unaniponzi mimi, unaonekana mimi mwize.
Tunadhalilishana.
Chaukucho unaniponze. Nimekwambia chaukucho, ibi sehemu kulingana na mipako. Wewe unaibi kila sehemu. Kila sehemu wewe unachukua nani? Hadi unapokaa mahali unapokaa. Unaona aibu hii sasa na mrudishie vitu vyake sasa. Shemeji yako.
Vitu gani? Vitu gani?
Mrudishie shemeji yako vitu.
Sister unazingua kinoma, unajua unazingua.
Kaka unaniibia mimi.
Unazingua, unaleta pigo zako, unakuja maskani kufanya nini hapa?
Naomba basi mpatie mizigo yake.
Nini?
Mpatie mzigo wake hiyo. Maana si vizuri.
Nimekuibia nini? Yaani nimemuibia nini?
Chaukucho ujue ile staili ya kwako. Upendaji wako wa waya kwenye dishi na ujue ni ya kwako na unakataga laka lako. Ile zile vitu umechukua wewe. Uongo kweli?
Tunacholeshana kweli bwana, lakini tunacholeshana mambo haya bwana.
Sasa kuchezeshana namna gani bwana chaukucho? Mrudishie huyu vitu. Mrudishie vitu vyake. Naomba simo na nani na hela zako kwenye waleto.
Vitu gani? Vitu gani mimi nimechukua vitu gani?
Kama waleto umetupi, mpatie hela yake. Huyu dada yako ambaye mimi shemeji yako wewe.
Sasa unazingua kinoma, unazingua kinoma yani, alafu pigo zako mimi sijazielewa wala nini.
Kaka kumbe wewe mwizi.
Huyu dada yako kwani umchukuli vitu namna?
Simu gani sasa hapo unachukua kwa sababu zote zina password hizi.
Hii hapa.
Chini cha ukuta unanisikitisha sana mambo hayo. Acha kudokoa nyumbani, maeneo nyumbani kwa nini no? Kwa nini nafanya hivi?
Imeisha bwana, wewe unanifanyaje hivyo bwana?
Ah. Samahani lakini kwa dada yako huyu.
Yaani unapiga kabisa dadangu, yani nakuona yani.
Sasa cha kutu nifanye nini mimi jamani?
Yaani nakuita shemeji ile, yani shemeji yani kirahisi.
Sasa inakuwaje tu kirahisi. Adamu na Eva kwa Adeno kula tundi.
Wewe unanipigia dadangu yani kirahisi kabisa.
Adamu na Eva kwa Adeni kuli tundi, tundi la katikato.
Yaani mimi nikuite shemeji wewe, nikuite shemeji.
Ah, kwani mimi nikili mzigo kuna shida gani? Acha hivi bwana.
Mwanangu, unajua nimekumind kinoma yani.
Cha ukuta ndio hivyo maskini.
Wewe sio wa kunizunguka mimi yani kwa dadangu, yani mimi nakuita shemeji, shemeji, shemeji.
Na wewe sio kumwibia dada yako, sio kumwibia dada yako cha ukuta aibu. Umeona? Kila mmoja na kosa lake hapa jamano.
Ah, sasa sikiliza nikwambie. Wewe kuanzia leo nataka kuachana na dadangu. Tu yamalize yani fresh yani. Ila sio kunikuita shemeji yani kilaini shemeji. Shemeji nikuita eh.
Wewe unataka kunifundisha niache wizi?
Ah,
Kama nifundishe niache wizi sawa, dada yako mimi namwacha na nani? Naachana naye.
wacha wizi, tunaendelea kupiga dili zetu lakini naachana na dadangu.
Pigi dili vipi na mimi nataka kuendelea kupiga dili, lazima nini na dada yako yule.
Ah, sasa dadangu ndo anakupa michongo ya dili nakupa mimi.
Ah, ngoja tutajadili ofisini.
Lakini sio nikuita shemeji bwana. Wewe vipi nikuita shemeji?
Shemeji, kwa nini usiniite shemeji laptop kama ile pele mende?
Yaani unanikazia dadangu yani kilaini yani unanikazia yani unamkaza.
Sasa mimi ningefahamu vipi bwana mimi nikutane naye? Sikutane njiani mbala mwezo.
Sasa mbona mademu hapo wengi mtaani na wewe?
Kaniwakia kama mbala mwezi kawaka mwa mwa mwa.
Ah, usimsifie sasa mbele yangu na wewe bana, unamsifiaje mbele yangu?
Nikaona
Unamsifiaje mbele yangu sasa dadangu yani unamsifia mbele yangu?
hivi yule ulikuwa mnakaa naye pale pale yule. Alikuwa anakaa pale nyumbani.
Nyumbani wapi?
Pale pale kwako unapokaa naye pale nyumbani. Ndipo kwa anakaa.
Wewe si ndio umemuiba wewe, si ndio alikuwa anakaa pale nyumbani?
Kweli?
Ah, wewe ni wewe bwana wewe, yani umemkazia dadangu yani.
Ah, na mikogo huyu.
Yaani umenizunguka yani unanikazia dadangu yani kila aina unajipigia yani unajipakulia minyama.
Sasa wewe dada yako yule unataka upige wewe?
Sasa shemeji yangu, ai shemeji yangu atakuwaje wewe? Yani mimi nikuite shemeji kivipi? Mimi sielewi yani nikuitaje shemeji?
Ni mipango ya Mungu.
Wewe msela wangu, mshikaji wangu, alafu tunapiga dili wote yani.
Sikilizi cha ukucho. Ah, mtoto ana mikogo.
Ah, mikogo vipi?
Ana mikogo kweli kweli.
Unanipigia dadangu. Kwa hiyo unamsifia mbele yangu yani.
Yaani mwenyewe yule anaitwa Umyango lile. Yaani ana mikogo kweli.
Unajua bambo tutazinguana.
Avini tishi tishi, avini babaishi.
Acha kunipiga, unamsifiaje mbele yangu afu nikuite. Yaani umenivua nguo kabisa.
Kwanza usiku yule anabadiliko, kwanza usiku anabadiliko. Mimi kuna siku moja nilishtuka usiku nikasema, "Hii jamani, mbona hii tibu light usiku tibu light kuniumiza mimi macho."
Yule mtoto.
Kwa hiyo unanipigia dadangu yani kilaini unajilia minyama.
Sasa nakupigia mimi nakuja kujitambulisha jumli jumli.
Kujitambulisha vipi? Unajitambulishaje? Kwanza sitaki uje ujitambulishe nyumbani, sitaki ujitambulishe nyumbani.
Kwa nini sije kwenda kujitambulisha nani?
Wewe uje kwetu ujitambulishe.
Chaukucho achilombayo. Achilombayo. Nijitambulishe wapi sasa? Na sisi tushazoeana.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Unajua wewe tuacha wewe achana na dadangu. Yaani achana na dadangu alafu tuendelee kufanya mishe zetu nini fresh.
Utaniachashisha naye vipi?
Ah, mimi ndo kaka yake.
Ah, mimi ndo nishakolea sana mtoto yule ana mbwembwe kweli kweli. Anavyonirusha na kunidako dako.
Ah, mambo haya sasa sitaki. Masuala ya kumsifia dadangu mbele yangu siyataki.
Sasa mimi niko lazi hata kuacha wizi.
Ufanyeje?
Naacha kuiba.
Sikiliza bwana, acha mambo yako bwana hapa, alafu tusitane shemeji wala nini. Mimi sitaki masuala ya shemeji. Kwanza wewe sio shemeji yangu. Unaona? Hapa kitu cha kufanya nini? Achana na dadangu alafu tuendelee na mishe zetu fresh yani unyama.
Wewe mimi usiniite shemeji, wewe niite Mr. Gaflo.
Ah, sasa si Mr. Gaflo si mwizi kama mimi.
Ah, ndo maana yake kwa mimi wewe ni shemeji yako. Yule pale ujue shemeji yako yule aliondoka hapa.
Ni dada yangu, yani ni dada yangu yule.
Ndi dada na shemeji, dada na shemeji kummixo.
Yaani wewe ni kuita shemeji kwa dadangu.
Alafu na dada kidogo unamuita dada yako lakini shemeji pia vile vile.
Ah, kwa hiyo mwenyewe unapenda unafurahi.
Ananitoa jasho yule, ananipeleka mpele mpela rafiki yangu. Utafikiri bajaji Kisingilendi. Hatari yule mtoto simuoni vile.
Yaani mwanangu yani umenivua nguo kinoma yani.
Samahani bwana, mimi sikujua bwana, na mimi pale nishakolea, siwezi kuchomoka tena. Wanaombe niombe.
Au kwa sababu unanipa vidili vyako nini vyenye hela nini unanikazia dadangu fresh.
Kwanza nashangaa mmezaliwa vipi wewe umekuwa mweusi kama kima mwanzio wa Haiti, Africasto. Unaona? Ndio pale mimi napokuwa siamini wakati mwingine.
Ah, kwa hiyo unaanza kunisema nini fresh ile?
Ah, sikusemi.
Kwa sasa mbona niambie hivi?
Mmetofautiani sana na yeye.
Sasa mimi na wewe nani mweusi sasa hapa?
Kidogo tuangalie kwenye nani DNA.
Ah, sijapenda wala nini. Yaani huwezi kunipigia dadangu hivyo hivyo yani.
Tutapima kwenye DNA. Kwani wewe unatakaje?
Ah, sema mimi nitakukata tu kwenye mishe zetu, si tunafanya kazi.
Ukinikata kwenye inategemea kunikata wajua nikate wazazo. Wazazi wajua nikate mimi kwa sababu napeleki mahali. Unikate wewe msela mwenzangu kwa nino? Wakati mimi nawe tunaiba mama.
Ah, nishakwambia mimi sitaki kutembea na dadangu.
Wewe mwizi na mimi mwizi.
Vipi
Lakini sasa mimi ni Mungu tulivu tafute mtu sasa. Nimemchagua dada yako.
mke ndo dadangu. Yaani vitu tunavyopiga nini dadangu na
Havimechi.
havimechi bwana, vipi babu?
Angalia unapopenda usije ukapenda vibaya. Angalia unapopenda usije ukafanywa vibaya. Ilo penzi la muhuni, penzi la msela, ilo penzi la muhuni, penzi la msela, oh msela msela, muhuni muhuni, huyo msela msela, muhuni muhuni, penzi la muhuni, ilo penzi la msela. Ake Mungu umeniroga, umeniweza, mi msela, mi msela.